Dr. Mengi alizaliwa katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania. Lakini baada ya babu yake kufariki, ilitokea mivutano juu ya urithi hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame ambapo napo licha ya kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa akatulia. Baba yake Mzee Abraham Mengi na mama yake Ndekyo walibarikiwa watoto 7, yeye Dr. Mengi akiwa mtoto wa 5 kuzaliwa, ambao ni Apanisa, Elitira, Asante Rabi, Karileni na Dr. Mengi mwenyewe na Avaresta na Benjamin. Dr. Mengi alianza elimu yake katika shule ya msingi Kisereni Village Bush School, kisha akajiunga Nkuu District School, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School. Katika maisha yake ya shule, tukio kubwa analolikumbuka ni wakati shule yao ya Old Moshi ilipohamishwa kutoka Old Moshi Lila na kuhamia Moshi mjini. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, alipata ufadhili wa KNCU Kilimanjaro Native Corporation Union. Alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Dr. Reginald Mengi ni mmoja kati ya Watanzania wa mwanzo kabisa kusoma UK, Scotland na kufanikiwa kuwa mhasibu anayetambulika na taasisi ya uhasibu ya Uingereza na Wales. Mnamo mwaka 1971, Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama PricewaterhouseCoopers. Baada ya kufanya kazi muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake. Dr. Reginald Abraham Mengi ni mwanzilishi, mmiliki na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited na taasisi ya teknolojia na ugunduzi wa mgunduzi ya IPP Institute of Technology and Innovation. Kupitia kampuni yake hiyo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Mfano, kwa upande wa TV alimiliki ITV, EATV na Capital TV, na kwa upande wa radio alimiliki Radio 1, Capital Radio na EATV Radio. Dr. Reginald Mengi alimiliki magazeti kadhaa. Mfano wa magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times and Sunday Observer. Mwaka 1992 Dr. Mengi alianzisha makampuni mengi zaidi yaliyokuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali za kawaida ambazo zilikuwa ni adimu sana kwa wakati huo. Alikuwa tayari anamiliki biashara kadhaa ambazo ni Tanzania Kalamu Company Limited, Anchi Mwedu Limited, Tanpack Industry Limited, Industrial Chemical Limited ambacho baadaye ilibadili jina na kuitwa Body Care Limited pamoja na Bonnet Bottlers Limited. Mnamo mwaka 1981 Dr. Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associates Limited ambayo mwaka 1988 ilibadili jina na kuitwa Industrial Project Promotion Limited na baadaye IPP Limited. IPP Limited kwa sasa ni jina linalojulikana sana Tanzania. Dr. Mengi anasema karibia fedha yote anayotumia kuanzisha makampuni haya inatokana na faida inayopatikana katika kampuni zilizopo. Dr. Mengi alikuwa anasita sana kuwekeza katika vyombo vya habari kutokana na uhalisia wa mazingira na kitanzania kisiasa, lakini pia mwaka 1993 aliamua kuingia huko kwa kuanzisha Radio 1, ITV, kisha magazeti kama vile Nipashe, The Guardian na kadhalika. Reginald Mengi alimiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Alimiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji Bonnet Bottlers inayoongoza kwa kinywaji cha Coca-Cola na maji ya chupa ya Kilimanjaro. Dr. Mengi pia amewekeza katika madini, mafuta, gesi asilia, madawa, kilimo cha mbogamboga katika maeneo makubwa. Dr. Mengi amewahi pia kuwa katika nafasi kadhaa za uongozi wa umma ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa magazeti Tanzania, Chairperson of Tanzania Standard Newspaper, Kamishna wa kamati inayoshughulikia mishahara, Commissioner of Salary Review Commission, mwenyekiti wa bodi ya wahasibu kaguzi Tanzania NBAA, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira Tanzania, National Environmental Council of Tanzania NEMC, mwenyekiti wa vyombo vya habari vya Jumuiya ya Madola Tanzania, Chairman of Tanzania Chapter Commonwealth Press Union CPU, mkurugenzi wa dola wa bodi ya Leadership for Environmental and Development International, kamishna wa kamati ya Ukimwi Tanzania, Commissioner of Tanzania Commission for AIDS TACAIDS, mwenyekiti wa Muungano wa Viwanda Tanzania, Chairman of the Confederation of Tanzania Industry CIT, mwenyekiti wa Baraza la Mishahara la Afrika Mashariki, Chairman of the East Africa Business Council, mwenyekiti wa ICC Tanzania, mkurugenzi wa bodi ya Baraza la Biashara la Jumuiya ya Madola, Director of the Board of Commonwealth. Kuanzia mwaka 1987, Dr. Mengi amekuwa akisaidia upandaji miti kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa sababu amekuwa akiona msitu ukipungua katika mlima Kilimanjaro. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014, zaidi ya miti milioni 24 ilikuwa imepandwa kwa mchango huu katika mazingira. Rais Mkapa alimchagua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kusimamia Mazingira Tanzania NEMC, National Environment Management Council, licha ya kwamba anatokea katika sekta binafsi. Dr. Mengi hadi kumfikia umauti alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania, Chairman of the Media Owners Association of Tanzania MOAT, na mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania, the Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Dr. Mengi alikuwa ni mtu anayejulikana sana kwa kutoa misaada ya kijamii. Amepewa tuzo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa kazi yake ya kujitolea kwa watu. Amepewa tuzo ya The Order of the United Republic of Tanzania mwaka 1994 na The Order of the Arusha Declaration of the First Classes zilizotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Amepewa tuzo ya The Martin Luther King Jr. Drum Major for Duties iliyotolewa na Marekani mwaka 2008. Pia amepewa tuzo ya The International Order of the Lions Club iliyotolewa na Jamhuri ya Kimataifa ya Lions Club mwaka 2014 na The 2012 Business for Peace Award iliyotolewa na taasisi ya Oslo, Sweden ya Business for Peace Foundation baada ya kupendekezwa na kamati iliyotoa tuzo za Nobel. Kwa kutambua juhudi zake za kupambana na rushwa na ufisadi nchini mwaka 2008, serikali ya Marekani ilimpatia tuzo ya Martin Luther King Jr. Drum Major Award. Mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimpatia Dr. Mengi tuzo ya taifa katika mambo ya kuisaidia na Tape 2. Mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimpatia Dr. Mengi tuzo ya taifa katika mambo ya kuisaidia na kuiwezesha jamii hasa katika ujasiri wa kijamii, The National Philanthropy Award katika sherehe za miaka 50 Ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Habari kama hizi usikose kusubscribe chaneli yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.